Zaidi kutoka maeneo ya kilimo cha mahindi nchini wanazidi kupaza sauti zao wakipinga uagizaji wa mahindi ya msimbo jeneti, yani GMO. Na sasa mbunge wa Pokot Kusini Philip Pkosing ametishia kukusanya saini zitakazopelekea kung'atuliwa kwa waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria iwapo atazidi kushikilia msimamo wake kuhusu suala la uagizaji wa mahindi ya GMO kuingia nchini. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Mjadala kuhusu uagizaji wa mahindi ya msimbo jenetiki GMO sasa umechukua mkondo tofauti. Wabunge kutoka mirengo yote ya kisiasa nchini wameungana kuupinga mpango wa Waziri Moses Kuria kuagiza magunia milioni 10 ya mahindi ya GMO. Mbunge wa Pokot Magharibi David Pkosing, anayeegemea mrengo wa Kenya Kwanza, ametishia kuanzisha mchakato wa kumuondoa Kuria ofisini.
I want to tell Honorable Moses Kuria, he will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home. He is not above the law or above the people of Kenya. And he should listen to farmers.
Kumeibuka tetesi kuwa tayari kuna tani 10,000 za mahindi zinazotarajiwa kuingia nchini kabla hata ya notisi kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali ili kuidhinishwa.
In this country, we've got laws. And before you import something, there are rules and procedures to do that. So we cannot have a ship docking even, I mean, before we gazette the importation. So we are saying that is completely unacceptable. We want that to be reversed. Coming from Trans Nzoia, we've had a bumper harvest this year.
Vile vile, kulingana na kauli za wakulima nchini, huenda kutakuwa na mazao mengi msimu huu na uagizaji wa mahindi ya GMO utaathiri bei ya mahindi nchini.
There are millions and millions of maize which has already been harvested, which has actually been stored in farmers' homes, but there is nowhere to sell them.
It is very mischievous for this government of President William Ruto to now want to import maize, because the net effect of that is that it's going to saturate imported maize on the market, and the prices are going to be low. Farmers have invested very heavily in this season especially. So we are saying no. We are saying no and no and no.
Sasa wabunge hawa wanasema kuwa iwapo suluhu halitapatikana, watalazimika kutafuta nusura mahakamani.
One of the options that we've discussed is also going to court to obtain a prohibitory order of injunction. If all demands fail, then we also have the way of going to court to get an order of injunction to stop the CS, Moses Kuria, and the entire ministry from importing maize.
Sydney Chazima, NTV.